Mama, umejifungua na unajiuliza maswali kwamba mtoto wako mchanga lini unatakiwa kuweza kumuogesha. Kama ulikuwa na swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Endapo umejifungua mtoto wako ambaye ni mchanga, Shirika la Afya Duniani linashauri kwamba ni vema kuhakikisha kwamba haumuogeshi huyo mtoto mpaka angalau masaa 24 yaweze kupita au siku moja iweze kupita toka kuzaliwa kwake. Lakini vile vile kama kumekuwa labda kuna mambo ya kiimani, lakini vile vile kuna utamaduni fulani ambao mnaofanya labda kwenye ukoo wenu na kabila lenu, au kama kuna shida nyingine yoyote, au kama kuna kitu kimepelekea kuweza kuogeshwa mapema au ndani ya masaa 24, basi isiwe ndani ya yale masaa 6 toka kichanga wako aweze kuzaliwa. Kwa hiyo iwe zaidi ya masaa 6 au zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo kama hakuna umuhimu wa kuweza kumuogesha, basi ni vema uweze kumuogesha au kuweza kumsafisha baada ya masaa 24. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwamba mtoto anapokuwa anazaliwa, ngozi yake inakuwa haina uwezo wa kudhibiti joto la mwili. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto huyu anapokuwa kwenye maji, haswa inawezekana umemwogesha kweli maji ya uvuguvugu au maji ambayo sio ya baridi, lakini anakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupoteza joto. Tunajua kwamba watoto wachanga wanapokuwa wanazaliwa mara nyingi huwa wanakuwa na mafuta mafuta au cream fulani ambayo inakuwa ina rangi kama ya njano njano au weupe, kitaalamu huwa tunaita ni vernix caseosa. Sasa vernix caseosa ni kama utando au ute, niliweza kuzungumzia kwenye moja ya video yangu kuhusiana na faida zake na hutakiwi kuweza kutoa. Kama ukisikiza video hiyo unaweza kubonyeza suggestion hapo juu na kusikiza video hiyo, lakini utaisikiza mara baada ya kuweza kumaliza kusikiza video hii. Moja ya kazi ambazo inaifanya hii cream au haya mafuta mafuta ambayo yanakuwa kwa mtoto, unaweza kuyaona mgongoni kama unavyoona kwenye picha, au unaweza kutazama kwenye ile video. Mara nyingi huwa yanasaidia kwanza kabisa kuweza kudhibiti joto la mtoto lisiweze kupotea, na hii huwa anatoka nayo kutoka tumboni, na ni vyema kuhakikisha kwamba hauitoi au kuipukuta au labda kumuosha mtoto huyu ndani ya masaa 24 ili kuweza kuhakikisha kwamba mtoto huyu anaweza kuendana na mazingira ya kidunia. Kwa maana kwamba ile vernix caseosa pia inasaidia ngozi ya mtoto au mtoto kuweza kuzoea haya mabadiliko ambayo ametoka kwenye mji wa uzazi na kuja hapa duniani mara baada ya kuweza kuzaliwa. Lakini vile vile haya mafuta mara nyingi tunasema kwamba yameundwa labda na mafuta ambayo tunaita lipid, vile vile kuna protini mbalimbali ambazo protini nyingine kama kinga, lakini vile vile na maji. Kwa hiyo yanasaidia kama mafuta kuhakikisha kwamba ngozi inakuwa si kavu, inakuwa kama na mafuta. Vile vile tunasema kwamba hali hii ya mafuta haya ambayo yanamzunguka mtoto huwa yanasaidia mtoto asiweze kupata maambukizi ya bakteria. Kama nilivyosema, inaundwa na protini. Kuna baadhi ya protini ambazo zinahakikisha kwamba kama kuna bakteria basi zinaweza kuua au bakteria wasiende kwa mtoto. Kwa hiyo unapokuwa umemuogesha mapema, kuna uwezekano kwamba ukaongeza uwezekano wa mtoto wako kuweza kupata maambukizi, lakini vile vile kuwa na ngozi kavu ambayo inaweza kawa na changamoto. Lakini vile vile kama mtoto atapunguza joto, basi anakuwa kwenye hatari kubwa sana la kuweza pia kupoteza sukari ya mwili wake, na mwisho wa siku mtoto anakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kufariki. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba humuogeshi mtoto wako ndani ya yale masaa 24 kama ikiwezekana, itakuwa ni vizuri zaidi, na ikiwezekana usimuogeshe ndani ya yale masaa 6 ya mwanzoni. Labda kama kuna kitu ambacho ni cha kiimani au na utamaduni fulani ambao ni mgumu sana, ambao unasema kwamba aweze kuogeshwa mapema zaidi. Sasa kuna baadhi ya kina mama wanaenda kwenye hizo hospitali za private na baadhi ya hospitali kubwa na baadhi ya watu private ambao wanafanya huduma zile za kuzalisha mtoto kwenye maji, lakini vile vile kuna wale ambao akishajifungua mtoto anaogeshewa mtoto pale pale hospitali kabla ya kuweza kuondoka hospitali. Wengi wao huwa wanaogeshwa ndani ya masaa kadhaa tokea aweze kuzaliwa. Tafiti zinaonyesha kwamba kunakuwa na madhara mtoto endapo kama akiogeshwa mapema sana. Lakini tujue kwamba kuna aina kubwa mbili za uogeshaji wa watoto ambao kitovu chao hakijakauka. Katika hizo aina kuu mbili za uogeshaji, kuna moja ambayo ina faida zaidi kuliko nyingine. Kuna ile ambayo mtoto anaogeshwa kwa kutumbukizwa aidha kwenye dishi au kwenye chombo fulani na anaogeshwa, na kuna ile ambayo mama au mhudumu wa afya anatumia labda pamba fulani au vitambaa au taulo fulani kuweza kumsponge mtoto, ambayo tunaita sponge bath. Maana yake ni kwamba mtoto anaogeshwa kwa njia ambayo ya kufutwa. Kwa hiyo anaanza kufutwa labda usoni kwenye macho, lakini vile vile anaendelea hatua kwa hatua mwili mzima anafutwa. Hii ni nzuri zaidi haswa kuhakikisha kwamba kitovu kinaweza kupona kwa wakati. Na ile ambayo ya kuogeshea mtoto akiwa ametumbukizwa kwenye beseni mara nyingi na madhara zaidi haswa kwenye hali ile ya kitovu kuweza kuchelewa kuweza kupona. Kwa hiyo unakuta kitovu kikawaida inatakiwa kipone ndani ya wiki mbili, yani kuanzia labda siku ya 3 mpaka siku ya 15, lakini unakuta kitovu kimezidisha za hizo siku. Lakini wakati mwingine kinaweza kuwa na dalili za maambukizi kama kutoka usaha, maji maji ambayo yana harufu na dalili nyingine ambazo mtoto anaweza kuweza kuzionyesha. Kwa hiyo basi kwa wale ambao watoto wanazaliwa kwenye maji inakuwa haina shida, kwa sababu yale maji huwaga yanapimwa kwa joto maalum na wanatumia thermometer au kipima joto kuhakikisha kwamba yana joto maalum. Kwa hiyo mtoto hata akitumbukizwa mle na hata chumba ambacho mama anakuwa anajifungulia, anatumbukizwa kwenye hayo maji au anajifungulia kwenye maji, mara nyingi joto lake linakuwa limeweza kudhibitiwa vizuri. Kwa hiyo uwezekano wa mtoto kuweza kupoteza joto au kuwa kwenye mazingira ya kupata ile changamoto ya kuwa na mwili wa baridi, kwa maana kwamba hypothermia au zile athari za kutokana na kupungua kwa joto la mwili la mtoto linakuwa hamna. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa haina shida. Kwa wale ambao walikuwa wananiuliza swali kwamba inakuwaje watoto ambao wanazaliwa kwenye maji, kwa hamna shida, kwa sababu yale maji yanapimwa joto, lakini vile vile mtoto huwa hakai muda mrefu kwenye yale maji. Mara nyingi akishajifungua mama, baada ya dakika kadhaa wanamtoa na kuhakikisha kwamba mtoto anapelekwa kwa mamake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa ngozi kwa ngozi na mamaye na kuanza kunyonya mapema kabisa ndani ya lisaa la kwanza toka aweze kuzaliwa. Lakini sasa kwa wale ambao wamekuwa wakihitaji kuweza kuogesha mtoto, basi tunashauri kwamba angalau ni zaidi ya masaa 24 kwenda mbele. Lakini vile vile kama huna uwezo wa kuweza kumuogesha mtoto wako, kwa maana kwamba kuweza kumfuta, ni vyema kuhakikisha kwamba unaanza kumuogesha zaidi ya wiki mbili mara baada ya kuweza kile kitovu chake kuweza kutoka na kukauka vizuri au kupona vizuri, ndivyo ambapo unaweza kumuogesha mtoto, haswa kwa wale ambao wanapenda kuogesha watoto ndani ya beseni, kwa maana kwamba unamshika na unamweka au unamtumbukiza kwenye maji. Lakini kama unamsponge, unaweza kumsponge au ukamfutafuta hata kabla kitovu hakijaanguka, kwa sababu unakuwa hakuna uwezekano wa kulowanisha kitovu. Kwa hiyo utaanzia tu kwenye macho, utaendelea kwenye sehemu nyingine za mwili, utafanya kazi ya kumfuta vizuri, na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba mtoto hawezi kupoteza joto, haswa kama uko mazingira ambayo kuna joto kali kama Dar es Salaam na mazingira kama ya Tanga, labda Lindi, joto kali sana. Lakini kwenye mazingira ya baridi ni vyema kuhakikisha kwamba haumuoshi kabisa mtoto, ni vyema kuhakikisha kwamba unampaka tu mafuta ya nazi na usimuogeshe, kwa sababu inaweza kuwa na madhara kwa mtoto wako ambaye ni mchanga. Tazungumzia madhara hapo mbele. Unaweza kuwa unajiuliza maswali, mtoto mchanga anatakiwa kuogesha mara ngapi? Kwa watoto ambao wametoka kuweza kuzaliwa, endapo kama una interest au unataka kumuogesha mapema, ni vyema kumuogesha angalau mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki, kama unaona kwamba kuna uwezekano wa kuweza kumuogesha. Kwa hiyo ni mara 2 kwa wiki au mara 3. Lakini ile hali ya kusafisha nepi yake anapokuwa amejisaidia na nini inaendelea mara kwa mara kadiri mtoto anavyokuwa anajilowanisha, endapo kama amekojoa au kama amepata choo. Kwa hiyo ule usafi wa sehemu za siri na kutoa kinyesi na haja ndogo ni hizi huwa zinaendelea mara kwa mara, lakini kile kitendo cha kumuogesha mtoto, aidha unatumia ile njia ya kumsponge kwa maana kwamba unamfuta, lakini vile vile kama unamuogesha kwa kumtumbukiza, ambayo haishauriwi sana kuweza kutumika kwa sababu inaweza ikapelekea madhara kwenye kitovu chake na akachelewa kuweza kupona. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini endapo kama sasa hujanielewa. Sasa kuna madhara ambayo yanaweza kutokea endapo kama utamuogesha mtoto mapema zaidi, au hata kama inawezekana ni zaidi ya masaa 24 ila ukamuogesha kwenye baadhi ya mazingira unapoona kwamba kuna chumba na maeneo ambako kunakuwa na baridi kali. Kwanza kabisa mtoto anaweza kupata madhara ya kwamba akawa kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupoteza joto la mwili wake. Unajua kwamba umbile lake ni dogo na mwisho wa siku uwezekano wa yeye kuweza kupoteza joto ni mkubwa sana kwa sababu umbile lake ni dogo sana. Kwa hiyo mwisho wa siku endapo kama umeweza kumfungua na kuweza kumuosha au kuweza kumuogesha, mtoto wako anaweza kapoteza joto. Na anapopoteza joto, mwisho wa siku inaweza kahatarisha pia akawa kwenye hatari kubwa ya kuweza kupoteza sukari ya mwili wake, na mwisho wa siku unaongeza uwezekano wa mtoto wako kuweza kufariki. Sasa kama uko mazingira ya baridi, ni vyema kuhakikisha kwamba usimuogeshe mtoto haswa kwenye hizi wiki za mwanzoni kabla kitovu hakijaweza kutoka. Lakini vile vile kuna madhara mengine. Kwa mfano, unapomuosha mtoto labda ndani ya masaa 24, kuna uwezekano wa kuweza kutoa ile vernix caseosa au yale mafuta ambayo Mungu ameyatengeneza kutoka. Kwa hiyo unapoyaondoa yale ndio ambayo yanamtengenezea mtoto mazingira ya kwamba aweze kuendana na hali ya kidunia na aweze kuzoea kidogo kidogo kadiri muda unavyozidi kwenda toka kwenye mji wa uzazi na kuja kwenye dunia ya kawaida. Kwa hiyo ni vyema usiondoe yale mafuta wala usimuogeshe. Lakini vivyo ukimuogesha mapema unaondoa yale mafuta. Ukiondoa yale mafuta, uwezekano mtoto wako kuweza kupata maambukizi ya bakteria unakuwa ni mkubwa, lakini vile vile uwezekano wa ngozi yake kuwa kavu na inakuwa ni hatari sana unakuwa ni mkubwa. Vile vile unapomuogesha mapema, kama kitovu hakijaanguka, basi kuna uwezekano mkubwa wa mtoto wako kuweza kuwa na maambukizi kwenye kitovu na kitovu kinachelewa kuweza kupona. Kwa nini? Kwa sababu ya maji au ule unyevunyevu unaokuwepo. Wale ambao wanamfutafuta tu mtoto hata kama labda na wiki mbili hakijaanguka au ana wiki moja na siku kadhaa, endapo kama mnamfutafuta kwenye kitovu na hakikisha kwamba kuna ukavu, hakuna shida yoyote. Mtoto anakuwa kwenye hatari kubwa kwa sababu unapomuogesha mtoto, kwa wale ambao wapo labda mazingira ya hospitali au wanaogesha ndani ya masaa 24 au ndani ya yale masaa 6 toka mtoto aweze kuzaliwa, tunasema kwamba mtoto akishakuwa amezaliwa Ni vema awe ngozi kwa ngozi na mama yake. Ni vema aweze kuanza kunyonya lile lisaa la mwanzo toka ameweza kuzaliwa. Ndani ya lile lisaa la mwanzo unatakiwa kuhakikisha kwamba mtoto ameanza kunyonya. Unapompeleka kuogesha, manake unaondoa ule uhusiano wa ukaribu kati ya ngozi kwa ngozi, lakini vile vile na kuanza kumnyonyesha mtoto wako mapema zaidi. Kwa hiyo anakuwa na umbali. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto wako atachelewa kuweza kuanza kunyonya, lakini vile vile inapunguza ule ujirani kati ya mama na mtoto, haswa kukutana kwao kwa ngozi kwa ngozi, ambayo huwa inaimarisha utengenezaji wa maziwa na mtoto kuweza kunyonya vizuri. Lakini vile vile kwa wale ambao wanahitaji kuweza kujua kwamba unatakiwa umuogeshe lini, basi ni vyema kuhakikisha kwamba unamuogesha mtoto wako vizuri endapo kitovu kimekauka, kimepona vizuri kabisa. Lakini unaweza kumfutafuta endapo kama labda kitovu kimesogea labda wiki moja mbili, unahitaji kuweza kumsafisha huko katika mazingira hali ya joto. Ni vyema kuhakikisha kwamba upo kwenye chumba ambacho kimefungwa milango yote, kuna joto la kutosha. Lakini vile vile mtoto wako ukishakuwa umemvua nguo mara moja, hakikisha kwamba umemsponji akiwa amezungukwa na taulo ambazo zina joto au babisho ambazo zina joto nzuri, na mwisho wa siku ukamsponji haraka na unaanzia usoni. Nitakuja kueleza namna ipi ambayo unatakiwa kuweza kumsponji au kumsafisha mwanao yule ambaye kitovu chake hakijakauka bado, ila unahitaji labda kumuogesha. Kama nilivyosema, kuna njia mbili, unaweza kutumia kusponji kwa maana ya kwamba unamfutafuta, lakini vile vile kuna ile ambayo unamtumbukiza kwenye maji. Sasa mtoto ambaye amekomaa vizuri kabisa, labda ana mwezi, unaweza kumuogesha kwenye maji. Ana wiki tatu unaweza kumuogesha kwenye maji, lakini uhakikishe kwamba hayo maji yamekuwa ya joto ambalo linatakiwa. Na ili uweze kujua joto ambalo linatakiwa la mtoto ni unatumia hichi kiwiko. Kwa hiyo hichi ndio utakachotumbukiza kwenye maji kuangalia maji ni ya moto sana, ni ya baridi sana au ni ya vuguvugu. Ukiona kama unaungua, hayo maji ni ya moto na mtoto wako anaweza kuungua. Ukiona kwamba unaona kwamba kuna ubaridi sana, maana yake hayo maji ni ya baridi na mtoto wako atapata changamoto ya upungufu wa joto lake na itakuwa ni hatari. Ukiona ni ya vuguvugu, ndipo ambapo unaweza kumuogesha mtoto wako. Kwa hiyo utamuogesha kwa hatua fulani fulani, umshike mtoto vizuri. Ni vyema kuhakikisha kwamba usimwache mtoto kwenye maji, hasa hao watoto ambao wako chini ya mwaka mmoja. Wengi wao hata kama maji umeweka kidogo, anaweza kaanguka, akanywa vikombe vya kutosha na akafariki kwenye maji ya kawaida kabisa kwenye beseni. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unapata beseni ambayo nzuri, lakini muogeshe haraka, mtoe kwenye maji, mkaushe na uweze kuhakikisha kwamba umemvalisha nguo ambazo zinamuongezea joto. Usimwache kwenye maji mtoto wako hata kwa dakika moja endapo kama yuko chini ya mwaka mmoja. Sasa inawezekana una swali kwamba kile kitovu inatakiwa kiweze kuanguka lini toka mtoto wako mchanga aweze kuzaliwa. Endapo kama una swali hilo, unaweza ku click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana kwamba kitovu kile kinatakiwa kukaa siku ngapi. Je, ni wiki mbili, ni wiki tatu au ni mwezi? Na kama kimezidisha kuna changamoto zipi, au kama kuna madhara yametokea, au kama kuna dalili fulani fulani zikitokea, unajua kabisa kwamba hizi dalili ni mbaya na unatakiwa kuweza kuwahi hospitali. Kama utakuwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.